Prevalence ya magonjwa ya figo vijijini ndogo tu, 2% labda, lakini mijini huku inakwenda mpaka 10, 15.
Ndio.
Kwa hiyo maanake ni kwamba sisi watu tunaokaa mjini,
Vyakula tunaviperemba.
vyakula tunakula lakini hatuvitumii sana.
Mm.
Umeelewa eh? Yaani maisha yetu sisi ni ofisini, kwenye gari, kwenye kiti kirefu, unarudi tena nyumbani, unakaa kwenye kochi. Umeelewa eh? Sasa huyu wa kijijini anaweza akawa hata ana asubuhi akiamka saa ile mapema, mwenzako anaenda kuchota maji kule mbali.
Mm. Yeah.
Anatembea. Ile ilikuwa ndo maisha, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa kutembea. Ukiangalia hata mimi wanawasema Wamasai wale wa original wanakula nyama sana, si ndio? Lakini hawanenepi, si unajua eh? Na ndio maana, lakini ukila ugali sana utanenepa.
Mm.
Lakini kama unautumia unaweza usinenepe. Yaani kama unafanyia kazi au unabani ile energy ulionayo, ni rahisi sana wewe kutopata shida.
Yeah.
Lakini kama unakaa kwenye life yetu hii ya kukaa, ni rahisi kuongezeka uzito, kupata pressure, ukapata sukari.
Mm.
Pointi za msingi ambazo kila mtu anatakiwa awe anazijua.
Mm.
Ya kwanza tunasema uzito. Hakikisha uzito wako unaendana na urefu wako.
Okay.
Hilo ni swala la msingi, kwa sababu uzito unapokuwa mkubwa basi unapelekea vitu vingine zaidi kupata shida na kujiweka katika hali ya hatari ya kupata sukari na pressure.
Mm.
Cha pili ni mazoezi. Kwa hiyo tumesema tunahitaji mazoezi ya nusu saa tu kwa siku.
Mm.
Unaweza ukafanya zaidi hapo, lakini nusu saa tu kwa siku kwa siku 5. Hiyo ni muhimu sana sana kufanya wewe uwe na afya nzuri na vile vile kujikinga na haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kitu cha tatu tumesema ni vyakula. Vyakula vyetu tuangalie sana, tusile sana vyakula vya wanga hivi na sukari, hizi carbohydrate.
Mm.
Kwa mfano tukila sana ugali mkubwa, wali mwingi,
Mm.
Machapati, mtu chapati 6.
chapati, maandazi, sawa, vitu kama hivyo ambavyo kila ni vingi hivyo, chips nini hizo, kwa kweli zitatuletea kuongezeka uzito sana kwa sababu hizo.
Mm.
Kwa hiyo ukibalance diet yako vizuri, hakikisha protini iko ya kutosha, mboga za majani za kutosha, ugali uwe kama ngumi, wali uwe kama ngumi, hivyo hivyo kidogo kidogo. Alafu tukinywa chai, tusinywe chai yenye sukari nyingi sana. Sukari iwe kidogo sana. Kwa sababu hizo ndo zinatupelekea kupata shida, kui overwork, kuifanya kongosho ifanye kazi sana. Alafu basi
Dokta, tunda kama ile yenye sukari yenyewe kabisa, kama tende ina sukari tayari.
ya tende ina sukari, lakini tende vile vile kwa namna moja au nyingine sukari yake kwa moja kwa moja, alafu ni antioxidant, ina uwezo kusaidia ku neutralize sumu fulani fulani ndani ya mwili.
Asante.
Mm.
Unaona eh? Na tende sasa inatakiwa usile nyingi sana. Kwa hiyo na yeye kiasi tu kama vile unavyoona.
Okay, kidogo tu.
Ndio maana na tende inaliwa wakati kama mtu amefunga jioni, anachukua tatu ngapi, anaweza kaendelea kuishi vizuri.
Mm.
Sukari yake iko ya kutosha, lakini kidogo nafuu.
Dokta, unapatikanaje sasa kwa mtu anayetaka
Alafu
Ehe, bado hajamaliza.
kumalizia pointi yako mwisho?
pointi
Ya nne.
ya nne ni kwamba tunasema sigara ya utumiaji wa sigara huu kwa kweli inabidi kumoderate, kwa sababu sigara na zenyewe zinaonekana zinachangia sana kwenye mishipa ya damu kuleta fujo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sigara sio kumoderate, yani usivute sana, hizo zinaweza zikaleta shida. Lakini cha mwisho kabisa ni unywaji wa pombe kupindukia.
Mm.
Nimesema ni unywaji wa pombe kupindukia.
Kupindukia.
Lakini pombe kiasi unaweza ikawa ni ikakusaidia kwenye kufanya mambo ya chakula yawe vizuri, lakini kupindukia ile ambayo tunaiona saizi imekuwa nyingi, unakuta meza zimejaa, yani ile
Eh.
Yaani dokta ulivyosema
Watu wanapiga kweli
sasa ile
kupindukia, jirani yangu imepindukia, yani ile sentensi imepindukia kwake, kwa jirani yangu hapa anaitwa Allen Peter Kasiga.
kweli hapo.
Mbona mnanisakama?
Ehe.
basi, lakini haina shida.
Sasa
Mimi nafikiri tujitahidi kwenye hivyo kuzingatia hivyo,
kwenye ulaji mzuri.
Mm.
tutaweza kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza.
Okay.
Okay.
Mimi kwa kweli niko Muhimbili kama nilivyosema, kupatikana, sisi tunapatikana kwenye